E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii. E bwana, katika mitandao ya kijamii kuna mmoja kati ya watu ambao of course wamekuwa ni naweza nikasema manguli kwenye masuala ya kutoa habari na kuhabarisha, na huyu bwana amekuwa akitoa haswa vile vitu ambavyo viko behind the scene, zile secret kwa asilimia kubwa sana kuhusiana na celebrity na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kimekuwa kikimfanya kuwa amekuwa popular kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu, japokuwa amekuwa aki be hated na watu wengi sana au kuchukiwa na watu wengi sana, haswa ma celebrity, kwa sababu news anazozitoa mara nyingi zimebase katika means ambayo ni negative, na huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi, na yeye akipenda kujiita kama dada wa taifa. So kuna big issue ambayo imeweza ku rise up ambayo ikiwa inamuhusu Diamond Platnumz, Zuchu na Zari the Boss Lady. Kumbuka hawa watu bwana ni familia, na of course wamekuwa wakifanya vitu vingi sana ambavyo vimezidi kuwafanya pia wanakuwa pamoja so many times na kujikuta sometimes pia wakiingia kwenye quarrels na sometimes pia wakiwa wanakubaliana kwa asilimia kubwa sana. So Mange Kimambi ameweza kutoboa siri nzito ambayo ipo katikati ya hawa watu, na of course ikiwa inamuhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambayo of course walikuwa ni kwenye mapenzi back in the days, lakini mimi napenda kuwaita ni wazazi wenza kwa sababu wamefanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea behind the scene ambavyo of course bwana vimekuwa vikileta doubts kwa asilimia kubwa sana, lakini Mange Kimambi ameweza kuviweka wazi na kudhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo mambo yamekuwa yakienda na ni nini ambacho kipo behind the scene baina ya hawa watu wawili, na of course kimekuwa kikifanya pia mambo yazidi kuonekana kwamba anazidi kuwa moto kila siku baina yao. So issue ambayo imezidi kwenda viral bwana, ambayo ameitoboa Mange Kimambi, kiukweli imeweza kumchanganya sana Zuchu. Kumbuka Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz right now, na so many times amekuwa akihitaji kuweza kuona kwamba mambo yake yanazidi kunyooka pindi ambapo kadri ambapo anazidi kumuona Diamond Platnumz anazidi kufanikiwa na wakiwa naye pamoja, ila pindi ambapo anakuwa anaona bwana mapenzi yake ni kama vile anakuwa anaingiliwa na idadi kubwa ya watu, hichi kitu kimekuwa kikimchanganya kweli kweli na kuzidi kumpa pressure ambayo ni ya hali ya juu. So Mange Kimambi ameamua kuyamwaga hadharani na watu waweze kujua kwamba nini ambacho kinazidi kuendelea behind the scene kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao hawa bwana ni wazazi wenza, lakini bwana inaonekana dhahiri shahiri kwamba wanapasha makabichi chini kwa chini, kitu ambacho of course kimeweza ku rise up ugomvi mkubwa pia wa Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye yuko naye right now, ambao huyu si mwingine bali ni Shakibu, ambaye of course baada tu ya ule ujio wa Diamond Platnumz katika nyumba yake kipande cha South Africa kwa Zari the Boss Lady, wa ghafla kabisa wa surprise umeweza kuacha doubt kubwa sana na kuweza kumfanya Shakibu kuweza kumaini mchongo na kumwambia Zari the Boss Lady. Lakini baada tu kumwambia Zari the Boss Lady, vurugu liliweza kutokea bwana, Shakibu ameweza kuvuliwa nguo hadharani, na hii ikaanza kutoa doubt kwamba kwa nini Zari the Boss Lady amefikia stage ya kuweza kumvua nguo kiasi hichi mpenzi wake Shakibu. Kumbe kuna behind the scene ambayo inafanyika huko na watu wengi hawaijui. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So kuna issue hii ambayo Mange Kimambi ameamua kuianika wazi akitaka kuwajuza idadi kubwa ya watu kuhusiana na mahusiano ambayo yapo baina ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambayo haya bwana zimekuwa ni kodi ambazo ni za chini chini sana. Ndio maana ujumbe ambao ameweza kuutuma Zari the Boss Lady bwana kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, ameweza kudai kwamba Shakibu bwana kwanza amekuwa ni kama vile hajielewi, kwa sababu kwake ni amekuwa akimlea, yani ni kumaanisha kwamba Shakibu ni kibenteni wa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akicontribute vitu vyote kwa Shakibu. Nakumbuka mtaani bwana wana neno kwamba la mshangazi, yani kama vile Shakibu bwana Zari the Boss Lady ni mshangazi wake, kwa sababu sifa za mashangazi wanakuwa na pesa, lakini pia wanakuwa wanatunza, lakini pia hata age, umri wao wanakuwa ni mkubwa zaidi ya mpenzi wake. So hiyo iko wazi kabisa, na hii inazidi kumfanya pia aonekane kama vile Shakibu kwamba kweli ni mshangazi wa Zari the Boss Lady. Japokuwa hii bwana inazidi kumfanya pia kujikuta kwamba yupo katika nyakati ambazo ni ngumu sana Shakibu. So baada ya kuweza kumchallenge Zari the Boss Lady kuweza kumchallenge Shakibu kwa kuweza kumwambia kwamba haweki pesa mezani, hahudumii familia yake, lakini pia amekuwa akimheshimu sana na vitu kama hizo. Siku ya jana pia bwana mambo haya yaliweza kuongelea sana, lakini leo bwana Zari the Boss Lady kupitia Snapchat account yake hapa ameandika ujumbe na kama unavyoona hapo, na naenda kusomea kama ulivyo, akidai kwamba I loved, I was submissive, I was very respectful, I was loyal, I was genuine, I cared, I nurtured. Sometimes the pressure is too much and it causes certain thing to erupt like a volcano. There are a reason behind everything. Akimaanisha kwamba bwana amekuwa akimpenda, akimkubali sana, akimheshimu, akiwa ni mtu ambaye kwake ni mtu ambaye ni mwaminifu kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia akimwendelea kumtunza kwa asilimia kubwa sana. Lakini kuna muda bwana ambapo bwana kuna vitu huwaga vinalipuka kama vile volcano ambavyo inakuwa inalipuka, na hii bwana ni kutokana na kwamba kunakuwa kuna sababu ambayo ipo nyuma yake. So hii bwana inaonyesha dhahiri shahiri kwamba amekuwa akikwazwa kwa asilimia kubwa sana na vitu vingi ambavyo mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu amekuwa akifanya nyuma ya pazia, na hivi of course ni kuhusiana na mambo ambayo ya kutekea familia yake, lakini pia kuweza kumuongelea yeye anamuita baby daddy, inamzungumzia Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady anapenda kumuita ni baby daddy wake, kwamba kila atakapokuja hapa South Africa kuja kumwangalia inaonekana kama vile Shakibu anakuwa anaumiza sana, kwa sababu sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza aliweza kutua na kuweza kufanya pia hata challenge ya ngoma ya Mapoz na vitu kama hizo, na hii iliweza kwenda viral sana hiyo video kuonesha kwamba wako pamoja na vitu kama hizo. Lakini right now bwana imeweza kuonekana tena Shakibu kama vile ameweza kuchukizwa na kitendo ambacho ameweza kufanya Zari the Boss Lady, na hii bwana ikaonyesha kwamba dhahiri shahiri bwana kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia ambavyo Shakibu anavifanya kwa Zari the Boss Lady ambavyo of course vimekuwa vikimkwaza sana Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imekwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na Mange Kimambi ameweza kuaddress kwa ukubwa zaidi kwa kuweza kusema kwamba kuna jambo ambalo lipo baina ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course Shakibu ambaye ni mpenzi wa Zari the Boss Lady aliweza kukigundua kwamba hawa bwana mara nyingi huwaga pia wana conversation za kimahusiano zaidi. Ndio maana hata hapa alipomuita ni baby daddy wake ni swala ambalo ameliongea kwa kuweza kufurahia kabisa, sio kwamba ameweza kushtuka na vitu kama hizo, akiweka wazi jambo kama hilo, kitu ambacho of course kwa Shakibu kinakuwa kinamuumiza sana na kuweza kuona kama vile ana lose ile respect yake ya kuonekana kwamba ni mwanaume ndani ya nyumba, hata ile sauti yake ya kuweza kuzungumza inakuwa inapotea kwa namna moja nyingine. Ndio maana amekuwa akiingia kwenye quarrels so many times. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.